Sasa tuna bahati nzuri, Qur'an tayari imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili chepesi kabisa. Kwa hiyo natoa ushauri na natoa wito kwa kina mama kwamba katika madrasa zao za kina mama na katika madrasa za kina na watoto wawe wanafundishwa aya na tafsiri yake ili waweze kutenda yale walioagizwa. Hakuna haja ya kusoma aya na kukariri bila ya kujua nini, bila ya kujua tafsiri yake kwa Kiswahili. Kwa hiyo kuna haja hiyo, na inshallah katika mwelekeo wetu, vision yetu ni kwamba hili lipo, na Mungu akitujalia tutakuwa tunazungumzia masuala mengi ya kimaendeleo, lakini pia elimu ya mazingira ambayo wengi tunasema elimu ya dini pia izingatiwe. Tusikae kulalamika, tusikae kulalamika. Ukilalamika we mwenyewe mzembe. Jitokeze, nenda shuleni ukajifunze elimu ya dini, madrasa na elimu ya mazingira. Ni muhimu hizi elimu zote ziende sambamba. Very important. Asante sana. Kama nimeongea Kihindi mtanisamehe. Jamani, huyu kijana huyu, mimi nilivyokuwa naibu waziri wa viwanda na biashara, huyu alikuwa hivi, ndio linaanza kazi hivi.
Alikuwa
Nilikwenda wapi? Mtwara, eh? Mtwara na Lindi, basi ananifuata.
Mzee wa Sleeping Giant kaingia.
Yule ameipataje huyo?
Filipino nirusha ile.
Assalamu alaikum.
Ah! Eh.
Nenda amerusha ile.